Barabara iliyonyoka vilivyo, ikiwa barabara ya kwanza ya kipekee nchini ya kisasa. Lakini licha ya hatua hiyo kuu ambayo imewasaidia sana wapita njia, kuna changamoto: ukosefu wa vivukio au kujivuta kwa kampuni husika zilizopewa kandarasi kukamilisha ujenzi wa vivukio hivyo. Miongoni mwa vivukio vinavyojengwa ni pamoja na kivukio cha eneo la Survey. Kivukio chenyewe kilipaswa kukamilika mwezi Juni mwaka huu, ikiwa ni pamoja na kivukio cha eneo la Garden Estate, Witeithie na Mang'u. Kulingana na mamlaka ya usimamizi wa ujenzi wa barabara kuu nchini KENHA, kandarasi za ujenzi wa vivukio hivi ni pamoja na kujenga vivukio hivyo nchini China na kusafirishwa baadaye hadi nchini. Mradi huo ukigharimu serikali shilingi milioni 820, lakini licha ya hilo, ukamilifu wake ni ngano za bunwasi.
Na hii bridge tumejaribu kuangalia ishe, lakini hatuoni. Imemaliza hata miaka 2-3. Sasa ile kitu tuna si wajaribu wamalize. Hata si hivyo tu, watu wamegongewa hapa ni wengi.
Hata saa zingine tunashindwa ni kazi gani watu wanafanya hapa. Tunaona tu watu wakisunga hapa.
K24 saa moja ilizuru maeneo haya. Kwa mfano, katika kivukio cha Survey kilichoigharimu serikali shilingi milioni 390, bawabu ndiye aliyesalia hapa kuchunga ala za kazi. Matuta kwenye barabara hili ndiyo yanayosemekana kutofautisha kifo na uhai kwa wakazi wa eneo hili.
Hii barabara iko na mambo mengi sana. Kwanza kama ile ya pande ile watu huchotwa sana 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 juu gari hazioni bump zingine na ingine haikumbuki vile kama hapa kuna bump. Tena hii bridge tuliambiwa tunajengewa imekawia kabisa. Haimalizikagi kama siku hizi hawa ni kama waligoma hata wako na karibu miezi 3 hatuwaonagi.
Katika eneo la Garden Estate ujenzi ungali unaendelea japo kwa kiduchu, huku wazazi wakielezea mahangaiko yao kuhusiana na usalama wa wanao, maeneo mengine yakisalia kugeuzwa kuwa steji ya magari ya uchukuzi.
When you're there, you have to be the strong one for your baby because you know they're looking upon you, yeah? So you have to be strong, you have to mwambia hii gari haitakugonga in as much as you're 50-50 about the speed of the car.
Flyover imekaa sana bila hatuoni kama inaendelea, mahali ilikwama imekwama tu hapo.
It's taken quite some time na bado tuko hapa over one year down, nothing has happened. Okay, well it has, but it's not coming to completion.
KENHA ilitarajiwa kutamatisha ujenzi wa kivukio cha Witeithie mwezi huu. Aidha, kufuatia malalamiko wa msongamano wa magari ilisitishwa. Aidha, ujenzi wake unatarajiwa kutamatika mwanzoni wa mwaka mpya, huku Wakenya wakitaka majibu kuhusiana na ni kwa nini mengine yamecheleweshwa dhidi ya ujenzi kung'oa nanga miaka 2 hivi. Shukri Wachu, K24, saa moja.